Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana wa muqtadana wa muqtadana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhir lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kawaida, nami kwa uchache wangu nianze kwa kukiri uwepo na hudhuri za wapenzi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, wakiwemo watu kwa nafasi zao, daraja zao, miza zao, basi na kuwasahau wajanja wangu wawili. Mara nyingi kila wakiwepo hao mimi sioni tabu kuwataja. Ni fahari yangu kusimama mbele yao katika kuthibitisha mafanikio ya kazi yao, wakae wakijua kwamba pamoja na mengi waliofanya litakalowahakikisha kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Walidi Alhadi Umar kwa maelekezo yao. Nao ni mzee wangu na mzee wangu mwingine Sheikh Shaban Juma na Sheikh Simba. Mwaka jana nilitaja kazi yao na si vibaya kurudia rudia, kwa sababu hata katika Qur'ani utakuta kila pahala anatajwa Musa yeye, Musa yeye, Musa yeye. Sasa nani huyo? Ile ziada au ile takriri li ziadati ithbati, kurudia rudia ni kuzidisha kuthibiti ukweli. Ndio tizama kidogo Musa, tena tena Musa, sio kundecha Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Simba na Sheikh Shaban Juma ni watu ambao walifanikiwa hili la kusimama Walidi katika kadanasi ya watu wajuzi kama hivi. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awakawilishie umri wao, awaondoshee mazito ya kiulimwengu, awafanyie mepesi wanaohitaji, ambayo mengi yapo katika dhamira na nia zao wasioweza kuyataja yote kwa ndimi na vinywa vyao, pamoja na wengine wengi waliokuwepo hapa. Nami nimesimamishwa kwa mapenzi makubwa ya Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, Mwenyezi Mungu amkawilishie umri wake. Nitabaruku na siku zote kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna utakachokifanya isipokuwa ni kutabaruku tu. Bwana mmoja alichukua kalamu na karatasi, naye alikuwa na hamu kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amsifu ili aingie katika miongoni waliomsifu Mtume sallallahu alaihi.
Lakini kila anachotaka kukitaja, ikiwa ni nywele, anakuta zishatajwa nywele za Mtume siku nyingi. Laka sha'run musaadun la bisawadi. Akitaka kutaja kope, wajabinun yazulu minhu dhalam. Akitaka kutaja jicho, laka ainun mukahhalun la bikuhli. Kila anachokigusa kishafanywa vizuri. Sasa mimi msifu wapi? Unajua aliandika nini? Akasema wa ghayatul madhi fi ulaka ibtidai laita shi'ri ma qalahu shu'arau. Kweli Mtume Muhammad anasema, na ukomo wa kukutaja na kukusifu wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuanza. Maanake kakosa mwanzo au mwisho, andike wapi? Sasa mimi niko mwanzo na mwisho. Akasema hivyo hivyo walivyosema wenzangu, na mimi ndio nimesema. Kwa hiyo kwa Mtume nikutabaruku tu, huna neno jipya wewe. Wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. Mtizame Amiru Shuara Ahmad Shauki Bey katika kasida yake maarufu ya Wulida al-Huda falkainatu diyau wa famu zamani tabasumun wa sanau au wa thanau, zote zimo, wewe tu chagua upendaye. Akasema ma jitu baba kamadihan bal da'iyan wa min almadihi tadarruun wa du'au. Msalie Mtume Muhammad. Na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam taala alaihi wasallam, sikujia mlango wako kwa sifa au kwa lengo la kutaka kukusifu. Mimi sina uwezo wewe wa kukusifu. Majitu babaka madihan, sijaujia mlango wako kutaka kukusifu eti wewe mtume ulikuwa hivi. Bal da'iya, bali nimekujia mimi kukuomba utabaruku. Wa min almadihi tadarruun wa du'a, analeta tashbihu dhimni. Wa min almadihi tadarruun wa du'a, na inasadikika kwamba ni kusifia kule kunyenyekeza, kujinyenyekeza na kuombaomba. Hata Kiswahili imo hiyo, unataka kumuomba mtu unaanza na kumsifu, bwana wewe hapa Hedaru ndio kila kitu, wote hawa uwaonao hakuna kuwezaye. Wewe umesoma sana, unasifu, mwisho unasema lakini mwenzio hali yake mbaya. Ndio na mimi nasimama hivyo hivyo, nasifu sifu, kisha namwambia Mtume haja zangu. Nimsalie Mtume Muhammad. Nadhani ndio lengo la sisi sote tuliokaa hapa, kila mmoja kama alivyosema Sheikh Mustafa ana lake jambo zito. Sione kama kanzu na mwaruma wa kijani akikaa pembeni huko anatetemeka. Kila mmoja, laiti ingekuwa tunaonyeshana hizo shida zetu tungekimbiana. Leo hii nimemwambia mtu mmoja, ingekuwa watu tunashikiana vichwa, kwamba bwana nenda chooni nishikie kichwa changu, kama tunavyoshikiana makoti, waenda kujisaidia koti lako. Sasa ingekuwa tunashikiana vichwa, ingekuwa mwenzio. Haya, tusikie ni vichwa, tutabaruku kwa ajili ya Mtume Muhammad. Nimwambie babangu Sheikh Muujiza, hawa watu wanaopinga mambo haya ni kutoyajua tu. Man jahila shay'an adahu. Barakallah. Mtu asiyojua jambo ukimbilia kulifanyia uadui, sio kingine.
Hata wewe ukiona mtu anakubugudhi adawa kubwa, maana yake hakujui, tumsamehe, msamehe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliambiwa maneno yameanza mbali, fabima rahmatin min Allahi linta lahum yurasti walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kipande cha sita nimechanganya, ndio raha za Mtume. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Mbele akaambiwa fa'fu anhum wastaghfir lahum. Mtume anaambiwa wasamehe, hawakujui. Sasa wanaoyakataa haya, hivi mkusanyiko huu, umma huu, kuna watu wa Shinyanga, kuna watu wa Moshi, kuna sisi kutoka Mzizima, ndio Dar es Salaam hii, kuna kutoka Kigoma, kuna kutoka sehemu mbalimbali, wote hao Mungu akawachome wote hao. Kwa haya yanayofanyika hapa, hatujatukanana, hatujalewa. Niwaambie, ni wakati shughuli hii inaendelea, kulikuja jambo kwamba kuna mtu kalewa na anataka kusilimu, tufanyeje? Watu wakasema mleteni hivyo hivyo. Hebu tizameni hamu yetu, tunawatakia wenzetu waje kusilimu na pombe, eh? Tukitoka hapa motoni, Mungu hivyo hajaja na haji Mungu hajaja na hatokuja. La, huu ni mkusanyiko, na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote katika Qur'ani analingania nini? Kukusanyika. Ili jambo ni wajibu. Ukisoma mambo ya sheria, kinachopelekea kwenye wajibu nacho ni wajibu, lakini kwa sababu hawajui ndio wanatokea katika haya. Al-Husayn ibn al-Fadl, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa kitarika, aliulizwa, hal tajidu fil Qur'ani man jahila shay'an a'dahu? Bwana mkubwa, wewe unaijua sana Qur'ani nje ndani, hebu tuambie, hivi ipo hii hali katika Qur'ani kwamba ikitokea mtu hajui jambo hupelekea kumfanyia uadui? Akasema ndiyo, Qur'ani imesema katika Qur'ani sehemu hizi mbili. Soma katika Suratul Ahqaf aya namba 11 na katika Suratul Yunus namba 39. Andika hivyo kaangalie, ni wengi ya kusoma, utakuta bal kadhabu bima lam yuhitu bi'ilmi wa lam ya'tihim ta'wilu bal kadhalika kadhaba alladhina kanu min qablihim fanzuru kaifa kana aqibatu adh-dhalimin. Bal kadhabu bima lam yuhitu bi'ilmi. Mungu ametumia kilima cha ihata. Ihata lazima usome wewe ni muhiti, sio kusoma kidogo dogo miaka yako mitatu na wewe tena unahubiri. Ndio tabu waliokuwa nayo watu, anasoma kiduchu. Mimi niwaambieni siku zote, anayepotea yule mtu ambaye kwamba nyumbani kishatoka endako hajafika, huyo anapotea. Nyumbani kisha na endako, huyo atapotea. Lakini yule ambaye hajatoka nyumbani kamwe hapotei, na aliyofika hapo. Sasa wenzetu wanazingazinga wako katikati hapa. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmi. Mungu fasaha, bima lam, sio kujua, anasema wamekadhibisha kile ambacho hawajakizunguka kukijua nje ndani. Walam yatihim ta'wilu, na wala haijawajia tafsiri. Vitu viwili, kuna taawili katika mambo, sio kila jambo hivyo unavyoliona limeandikwa katika Qur'ani ndio lilivyo. Kaa chini, mwambie hii taawili yake kadha wa kadha. Wao wanataka kila kitu katika Qur'ani kipo. Iqra'ul maulida haiji huo msafu ndio haushikiki, maana spika imo, mti umo, koti langu hili limo, hii hapa Imo wewe jina lako kwamba baba yako fulani imo. Msafu ungekuwa peke yake unataka pika nzima, usingebebeka ule msafu, kwa sababu kila kitu kiwemo. Iqra'ul maulida ifa'alul khidmata. Qur'an inaeleza vitu kwa namna hizi mbili, ima binafsi wa tasrihi au biisharati wa talmihi. Utapata wapi unaweza kusoma? Kuna jambo linasema wazi wazi, la taqrabu zina, halina mjadala. Hiyo binafsi wa tasrihi. Wa aqimu salata wa atu nafsan wa tasrihan. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi nafsan tasrihan. Kutiba alaykum siyam nafsan. Lakini someni maulidi, tumesomewa Qur'ani, wadhakirhum bi ayyamillah, hayo maulidi ndio wadhakirhum maulidi hayo, lakini hutaki kusoma, basi utatufanyia fanya figisu figisu kwa lugha za mjini. Sisi tunakusamehe. Soma katika sura tu nyingine, anasema waqala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Sawa. Wa idh, hiyo idh ina kazi kubwa. Wa idh lam yahtadu bihi qalu hadha ifkun qadim. Umeona, piga mstari hapo. Wa idh lam, kwa sababu hawalijui, qalu hadha, sema huu ni uzushi wa kizamani, hawajui. Sisi tuwasamehe, tuendelee na mambo yetu letu sisi sasa ambao tumekubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala ametuchunga chunga tukayaweza haya kwa baraka za wazee wetu. Sisi tuyashikeni, tuyashikeni, la kunta fi amri, tuyashikeni kwa njia nzuri na tuione faida yake, kwa sababu wenyewe walioyaweka haya waliiona faida. Ilikuwa wakija katika mkusanyiko kama huu, wakiondoka hapa, kila kigumu chao kimeachwa hapa. Wanakwambia ayasomapo maulidi pahala, isipokuwa yakimalizika mtaa ule hauna tena vibaka, hauna tena wenyeji. Unajua wenyeji wanga hawapo tena. Maulidi yakisoma pahala hakuna tena walevi. Ndivyo ilivyokuwa. Na nitoe siri, chochote katika ibada ambacho kimewekwa kwa lengo fulani, ikiwa umekifanya lile lengo hujaliona hapa duniani, usiende kulitafuta akhera, halipo pia. Hii sasa hapo nataka nikae chini. Mfano swala, nasema inna salata tanha anil fahsha'i, swala inakomesha maovu na machafu. Mwenye kuswali faida yake ya kidunia, hatoasi tena, hatofanya machafu tena. Ile swala inamkomesha kuyafanya yale. Sasa ukiona unaswali na bado unaendelea huko, basi swala hii na akhera haipo, wala usiende kuitafuta. Imeeleweka vizuri au nirudia? Zito kidogo, narudia. Ndio mawaidha. Mungu anasema swalini, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swalini hakika kwa inna inna salata, hakika huko kuswali huko kunakomesha machafu. Yule anayeswali hafanyi tena uasi, anayeswali kweli. Hii faida ya kidunia ya swala. Swala ina faida ya kidunia. Ya kwanza ni hiyo, anayeswali kweli alewi, anayeswali kweli asengenyi, anayeswali kweli azini, hana machafu kabisa. Ile swala inamsuta kila kitaka baadaye nitaenda kuswali. Sasa ikiwa unaswali na mambo ya ule ule, kichwa kigunya ya ule ule, bado unaendelea mambo yale, basi wala usiwe na ugomvi wa Mungu, kwenda kule hiyo swala yenyewe pia haipo. Sijui mnanielewa? Swaumu faida yake ni kutiba alaikum siyamu Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Saumu inatupeleka katika ucha Mungu. Umefunga ucha Mungu hauna na huko haipo. Umetoa fitiri ukutoa. Na watu wanakimbilia kutoa fitiri kwa sababu ile taaliki. Basi maadamu umefunga na bado ucha Mungu haujaja, na saumu hiyo akhira hii unakwenda kule bila kitu. Na haya maulidi, ukisoma maulidi kikweli kweli, kila kitu unachokitaka katika maulidi unakipata. Umeona hizi kasida sio? Allahu ilaina ya ilahi nadrat alkhairi fi ar-ridha wal masara. Hilo neno kubwa watu wa maulidi, pamoja na jazba ya kucheza tayari, lakini hapa anasema maneno na Mungu, Allahu ndhur ilaina ya ilahi. Kwa Mwenyezi Mungu watu wanataka nadhara tu, nadhara kutizama na Mwenyezi Mungu, nadhara alkhairi fiha ridha wal masarra, unaipata hapa dunia, hapa maulidini. Sasa umeondoka hapa maulidini, hiyo nadharatullah hakuna haya. Mwambiane ukweli, hakuna kitu kisichokuwa na faida ya kidunia na kia. Kwa hiyo sisi tunakubaliana na haya, wale tuachane nao kwa sababu hawayajui haya, ndio maana wanayapinga, hawayajui. Sie twayajua, tuyashike na tuone faida zake. Tuseme inshallah. Tukija maulidini, kila tulichonuia tukifika nyumbani tuone kimepatikana, kwa sababu nani? Mtume yeye ndio wasila. Namaliza kwa aya hii, walamma jaahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi ala alkafirin. Inaanzia hapo. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru walamma jaahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi ala alkafirin. Wanachuoni wa tarikhi wa tafsiri akiwemo Imamu Al-Alusi anasema hii inamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameanzia kwa kusema muda uliokuwa baina ya Nabii Allah Musa alayhi salam na Nabii Allah Isa ni miaka 1925. Kati ya Musa na Isa kuna miaka 1925. Na kutoka kwa Isa alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 570. Ukijumlisha unapata miaka 2495. Kwa hiyo huo ndio muda baina ya Taurati na nini na Qur'an, miaka 2495. Aya hii inaelezea kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa muda huo 2495 Mtume alitumika kabla hajazaliwa. Ndio wakanu min qablu yastaftihuna, hiyo sini ya talabi, sini listifaali ya maani bitalabin sairuratin wijdani, sisahau kuna maana nimepewa na wazee. Lisini listifaali ya maani litalabin sairuratin wijdani, kitabu kidogo cha matni Nadhmu al-Maqsudi. Sema wakanu min qablu yastaftihuna, na walikuwa kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanatafuta ushindi juu ya maadui zao kwa kumpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana yake? Ilikuwa wanapokutana na maadui watu hao wa kipindi hicho na wanaona wanashindwa, walikuwa wanakwenda katika Taurati, wanafungua Taurati, wapi limeandikwa jina la mtume huyu Muhammad, wanaweka mkono juu ya lile neno la Muhammad, kisha wanasema Allahumma bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina.
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hapo mtume hajazaliwa bado. Sasa Mola wetu wa haki, kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi sisi na kutuaga kwamba utampelekaye huko mwisho mwisho huko katika zama za kina Walidi, unsurna ala adui, tupe ushindi juu ya hao maadui zetu. Na walikuwa wakishinda. Mtume ajaje. Ikaja hiyo mpaka kwa hawa Mayahudi wa juzi juzi, Banu Quraiza, Banu Qainuqa na wengine, walikuwa wanasema maneno hayo, lakini wanabadilisha kidogo.
Allahumma bihaqi nabiyyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani illa nasartana. Na wakishinda sisi tunashindwaje na mtume tunaye? Piga mstari. Maadui wanatuzunguka vipi sisi na mtume tunaye? Bado hajatumika vizuri. Viongozi waliotangulia wa nchi wanasema nchi hii tuna maadui wangapi? Watatu. Wa kwanza adui ujinga, wa pili maradhi, watatu umaskini. Maadui hao kiboko yao Mtume Muhammad. Ukimweka mtume huyu mjinga, ukimtanguliza mtume huyu maskini, ukimtanguliza mtume huumwi. Mtu mmoja akapata ganzi kama hivi, nikikaa sana mguu unashika nini? Ganzi. Umeiona hiyo ganzi? Akamwambia wewe, dawa yake hiyo, udhkur ahabba khalqi llahi ilaika, mtaje unayempenda zaidi katika viumbe wa Mungu kwako wewe, mtaje. Akasema Mtume Muhammad. Ganzi ikaondoka. Wewe unaweza kuona uongo, idh fata hasba i'tiqadi wa man lam ya'taqid lam yantafi. Ukiona haya maneno ya kimaulidi tutabaki hivyo maulidi, lakini ukiondoka hapa, nimemsikia yule mtoto Walid Alhaady- kasema hivi, sasa niwe serious, maneno yangu, mipango yangu, njaa zangu, shida zangu, maradhi yangu nimkabidhi Mtume. Utaona ndio wale waliotulea sisi, tumeona wametulea sisi tukiwa wengi, hawana kazi, hawauze, wakopesha, na watu wakiwafuata wao kila siku wanafungua wallet inatoa hela. Mtume tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu huyu kila asubuhi wakija watu, kila siku wakija watu, bwana, mimi nimekuja shehe, sina kitu, anafungua na hana kazi nyingine. Lakini sisi tunahangaika, tunauza, tunajiuza, tunakopesha, tunaongopa. Mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye ni wallahi nitakurudishia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, nadhani faida kubwa sana zimepatikana. Mwenyezi Mungu amlipe Sheikh Walid kila la kheri, na sisi atunufaishe kwa elimu yake, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu.